Furahi sana kwamba mahakama yamekubali maombi yetu ya dhamana na kwamba kama ingekuwa kesho sio sikukuu, nafikiri kesho Mheshimiwa Freeman na wenzake wote wangetoka nje. Kwa hiyo nashukuru sana. Tulisema jana katika kikao chetu cha kamati kuu cha dharura kwamba tumekuwa tukiwa na wasiwasi sana na masuala ya dhamana, lakini tukasema kwamba sio mahakimu wote wana mtazamo finyu. Kwa hiyo leo tumeshukuru na jamhuri inatoa notice, imetoa taarifa ukata rufaa, na mliona pale hoja nyingi zimetolewa. Sasa kimesikitisha mimi ni kwamba tunafundisha wazi wazi chuo kikuu kuna tofauti kati ya taarifa na rufaa. Notice of appeal ni taarifa. Unaweza ukapata proceedings usikate taarifa, usikate rufaa. Sasa inakuwaje mtu atakaa ndani wakati huu hutaki kukata rufaa? Au umepata zile proceedings ukaona ukachelewa kukata rufaa. Kwa hiyo mimi nimefurahi ya hakimu ameelewa ujanja ambao serikali itaka kutumia na haki imetendeka, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni sawa na kuhanithi uamuzi ambao tayari umetolewa alafu unataka kuhijack.
Ningependa pia kusema tu kwamba pamoja na shukrani ambazo tunazitoa kwa mahakama ni kwamba Watanzania wanapaswa kujua kwamba Chadema iko imara. Tunajua kwamba kuna majaribu ambayo kwa makusudi mazima yamepangwa dhidi ya chama chetu, lakini viongozi wake wako imara, chama kiko imara, wanachama wako imara, na sisi tunawaambia wanachama watulivu. Leo tumekusanyika hapa, wajumbe wa kamati kuu wote, sekretarieti yote, wabunge wote wa Chadema kutoka Dodoma, pamoja na madiwani wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wetu, tukionyesha umoja wetu na tukionyesha kwamba sisi mbinu zozote dhidi ya hujuma ya chama chetu ambazo tunajua zinapangwa, sisi tuko tayari kukabiliana nazo kisiasa, kisheria na kwa namna yote itakayofaa. Asanteni sana.
Kwa niaba ya Umoja wa Wananchi, Umoja wa Katiba ya Wananchi, UKAWA, tunatambua mpaka hivi sasa mwenyekiti mwenzetu wa UKAWA Freeman Mbowe na wenzake wako gerezani. UKAWA ina laumu kwa nguvu zote kitendo cha serikali na management ya magereza kushindwa kuwaleta washtakiwa mahakamani. Hii ni moja ya hujuma kubwa sana ambayo inaathiri haki ya utendaji wa mahakama na mazingira ya upataji haki ya wananchi, na ni muhimu kabisa serikali ikalitizama jambo hili. Ninatambua serikali ilikuwa na mafuta na magari ya kumsafirisha yule kijana Abdul Nondo usiku wa manane kumkimbiza mpaka kule Iringa. Lakini magari hayo hayo ya serikali hayana uwezo wa kutoka Segerea mpaka Kisutu. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba ni muhimu masuala yanapokuwa yamefika mahakamani yaachwe mahakamani. Hii ni kama hujuma, serikali inajaribu kuhujumu mahakama, na serikali ya awamu hii inafanya vitendo vingi ambavyo vinaonekana vinajaribu kuingilia mahakama. Mahakama ilisema watuhumiwa walete leo, hawajaletwa. Kwa hiyo tunalaumu sana kitendo hiki na tunaishukuru mahakama kwa kusimamia haki. Tunaitaka iwe bold, iwe imara, vinginevyo haki za Watanzania zitayumba sana.